Yes, kwa kukua kwa sayansi na teknolojia sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ikifanya vitu kama kwa kuigana hivi, na kwa mfano ukipita sasa hivi kule TikTok kuna kitu ambacho kimeongezwa. Tunasema TikTok wameongeza sehemu mpya ya thoughts, ambapo IG kule tuna kitu tunaita Insta story, lakini pia TikTok pia wamefanya kitu kama hicho, lakini pia kampuni ya Meta hiyo hiyo ina kitu ambacho kwa watumiaji wa WhatsApp kuna kitu ambacho kinaitwa status, lakini pia kwa watumiaji wa X ambao zamani ilikuwa ni Twitter, so kuna kitu ambacho kinaitwa Threads ambacho pia kinaendana na kitu kile kile ambacho ni mtandao wa X. Sasa TikTok imeiga idea ya Instagram, imeanza majaribio ya sehemu mpya ambayo itaitwa TikTok Thoughts, ambapo kwenye Instagram kule tunasema ni Instagram story, yani Insta story. Sehemu hii itakuwa inafanana na Instagram, lakini pia sehemu hii itawapa nafasi watumiaji wa TikTok kuandika mawazo yao kwa ufupi kwa style ya thought zitapotea baada ya masaa 20 kama kule Instagram Insta story, au sio? So TikTok thoughts zitakuwa zinaonekana kwenye profile yako, kwenye DM na juu upande wa stories. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeongezeka kwa TikTok kama ambavyo nimekuambia awali. Sasa hivi mitandao ya kijamii wamekuwa wakiigana sana baadhi ya vitu, haswa kwa hawa founder wamiliki wa hii mitandao. Nimekuambia kwamba Threads ilikuja kama kuvunja nguvu ya X ambayo zamani ilikuwa ni Twitter, lakini pia ni vitu ambavyo vinafanana fanana pia. Snap, kwa wale ambao wanatumia Snap, kuna sehemu kule ambako unaweza ukaposti video yako kama ambavyo ilivyo WhatsApp, kuna kitu ambacho kinaitwa status. So kuna baadhi ya vitu ambavyo mitandao ya kijamii ni kama wanajaribu kuigana na kunyang'anyana wateja. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya TikTok kuongeza thoughts kwa wale ambao wanapenda kuandika ideas, kitu gani ambacho wanafikiri, lakini pia kuposti videos kuhusiana na kitu chochote ambacho unakipenda, aidha ni kampuni, biashara yako na baadhi ya vitu kama hivyo. Una mtazamo gani kuhusiana na makampuni kunyang'anya na wateja? Hii ni A Digital. Sisi kazi yetu ni moja tu, kuwa tunakupatia habari zote ambazo zina make headline, lakini pia teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Ya Mkani Vo kule kwenye ukurasa wa Instagram unaweza pia kunifollow for more updates zote za story ambazo zina trend ikiwa ni TZA na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye until next time.